Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mpendwa mtazamaji wakati huu tena wa asubuhi nyingine. Ni matumaini yangu na ni furaha yangu kuwa umeamka salama na Mungu amekupa neema na uzima wa kuiona siku nyingine iliyojawa neema na amani. Nikukaribishe kwenye kipindi pendwa kabisa cha Command Your Day hapa Chomozani, na siku ya leo uko nami mtu wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali cha kukuletea neno la uzima katika maisha yako. Bwana amenipa neema na nguvu kabisa nikuletee neno hili la uzima ambalo ninaamini litabadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Now, ni hapa hapa Command Your Day hapa Chomozani siku ya leo. Nataka tumshukuru Mungu pamoja wakati huu, alafu tuendelee na neno la Mungu kisha tuombe pamoja. I hope uko tayari na nakushauri endelea tu connect kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Baba wa milele, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu Kristo, jina tulilopewa wanadamu chini ya mbingu, litupasalo kuokolewa kwalo, liletalo wokovu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hilo jina, jina la Yesu Kristo. Na kwa jina hilo la Yesu Kristo, Baba, ninasema siku ya leo asante kwa afya na uzima ambao umeachilia kwangu na kwa mtazamaji anayenitazama asubuhi hii. Nami Bwana ninakusihi wakati huu tunapokwenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu ukawe mwalimu na kiongozi, ukatusaidie kuelewa zaidi kwa ajili ya utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana uko kusema nasi na kutusaidia kuelewa, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana utafungua masikio ya wasikiaji wanaosikiliza na kutazama waweze kuelewa neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana hapa Command Your Day asubuhi ya leo hapa Chomozani. Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7, anasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Oh my God. Ukisoma huu mstari unakuja kugundua ya kuwa Yohana anaandika kitu Yesu alichokuwa anafundisha, namna nzuri ya kuomba mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Nikawa na tafakari, najaribu kuangalia kwa upana huu ya kwamba Mungu anatutaka tukae ndani yake, na anaiweka wazi vizuri ile namna anayotaka tukae ndani yake, na namna hiyo anaifunua wazi kwa kuonyesha kuwa anasema, ninaposema kaeni ndani yangu, nina maana ya kwamba maneno yangu yakae ndani yenu. Oh, haleluya! Neno la Mungu likae ndani ya mtu, kwa sababu hakuna namna nyingine, hakuna lugha nyingine, hakuna mbinu nyingine mtu ataitumia kuzungumza na Mungu na Mungu akamuelewa isipokuwa kwa neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana anasema katika kitabu cha Yeremia, Yeremia anatusaidia kuelewa. Mungu anamuuliza Yeremia, waona nini? Yeremia akajibu. Kisha Mungu anasema, umeona vyema, Maana mimi Mungu ninalitazama neno langu nipate kufanyaje? Kulitimiza. Which means anaposema hapa kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, alafu ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa lugha nyepesi, Yesu Kristo alichokuwa anaongea na wanafunzi alikuwa na maana ya kusema ili Mungu aweze kusikia na kujibu, anasikia neno lake na anajibu neno lake. Haleluya. Kwa mtu yoyote anaenda mbele za Mungu, anaenda kuongea na Mungu, akienda anatakiwa ajue hii kanuni ya kuwa ili Mungu asikie, ili Mungu ajibu, anasikia neno lake na anajibu neno lake. Nje ya neno lake hawezi kusikia, nje ya neno lake hawezi kujibu, kwa sababu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Amelikuza neno lake, ni sheria ambayo iko juu ya jina. Now, mtu yoyote anayetaka kutembea katika sheria ya Mungu ni lazima neno la Mungu lifanyike sehemu ya maisha yake, liishi ndani yake kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna wakati mtu unaweza ukawa unaomba maombi mengi kwa muda mrefu, kwa nguvu kubwa na kwa kumaanisha, lakini matokeo yake ni kana kwamba haukuomba. Ishu ni kwamba sio kuwa Mungu hajaona ukiomba, ameona ukiomba, lakini anapochungulia kwenye maombi, anapotazama katika yale maombi, anapochambua, haoni neno lake. Na yeye amesema mtu akikaa ndani ya neno, akiomba ndani ya neno, akiabudu ndani ya neno, akizungumza ndani ya neno, anasema omba lolote ndani ya neno, zungumza lolote ndani ya neno, fanya lolote ndani ya neno. Utakapofanya hivyo, anasema utatendewa, maana uko ndani ya neno. Now, ili uweze kuelewa zaidi, acha nikuonyeshe kitu hiki katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, yani kwa Mungu, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Umesikia? Kwenye Yohana 15:7 anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nami nitatenda, ama mtatendewa. Lakini hapa anatuambia hiyo inayozungumzwa kwenye Yohana wa kwanza waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 anasema ukiomba sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neno lake. Anaposema mapenzi yake ni sawa na kusema sawa sawa na neno lake, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalofunua mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Na kama neno la Mungu ndilo linalofunua mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu, manake mtu anapoomba sawa sawa na neno la Mungu, Mungu anasikia. Oh my God. Na kama Mungu anasikia, anasema hivi, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa lugha nyepesi anasema kama ukiomba sawasawa na neno lake, sawasawa na mapenzi yake katika ile biashara, una neno gani ambalo linakusaidia kuomba kutokana na biashara yako? Katika afya, una neno gani ambalo linakusaidia? Kuna tofauti ya kuwa na andiko na kuwa na neno. Andiko maana yake kila mtu analo. Andiko kimeandikwa kwa ajili ya watu wote, lakini neno ni ufunuo uliopata kutokana na kusoma maandiko, ukapata ufunuo, ufahamu wa kiungu wa nyakati. Sasa unapoomba sawasawa na huo ufunuo na hilo neno la Kristo, ndiko pale ambapo Mungu anasikia na anajibu. Hasovahandezia vahata Jesus mahazuvania edusha nando zia vahata. Anasema tukijua ya kuwa tunaomba Yeye Mungu anatusikia, na tukijua ya kuwa Mungu anatusikia, tunazo zile haja zetu. Asubuhi ya leo najua umejiandaa, unataka kuelekea ofisini, unataka kwenda kazini, lakini nakwambia asubuhi ya leo, tamka neno la Bwana likutangulie kule ofisini. Tamka neno la Bwana likutangulie kwenye biashara. Tamka neno la Bwana likutangulie katika masomo yako. Tamka neno la Bwana liende pamoja nao, likuchukue katika safari na viwango vya kiungu kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Mungu yuko tayari kutenda, Mungu yuko tayari kusikia, Mungu yuko tayari kujibu, lakini anataka aone neno lake, maana anasikia neno lake, anaona neno lake, anajibu neno lake. Nje ya pale Mungu hasikii wala hajibu. Hallelujah. Najua umenisikiliza ujumbe huu ambao nimekuwa nikifundisha, na kwa sababu umenisikiliza, nataka niombe pamoja nawe. Bwana akupe neema ya kusikia na kuelewa neno lake, ili unapoenda mbele zake uende sawasawa na neno lake. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho inayoshindana na neno la Mungu, elimu ya Mungu kwenye maisha yako, na vunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, tukiangusha kila ngome na kila ufahamu na kila elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu, nami naangusha kila ngome, kila maarifa, ufahamu, nguvu zote zinazojiinua kinyume na neno la Mungu kwenye maisha yako, haribika. Achia nafsi, achia ufahamu, achia moyo, achia akili kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninakutabilia kwa jina la Yesu, ukawe na moyo wa kupokea neno la Bwana. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu Kristo ya kuelewa na kufahamu neno la Kristo, ili likuinue na ili likuimarishe kwa ajili ya utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami mtu wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo nimekuletea neno la uzima ambalo limebadilisha maisha yako, ambalo limeinua maisha yako. Nami nakukaribisha sasa katika mawasiliano pamoja nami. Ukitaka kuwasiliana nami, tumia namba ya simu ifuatayo 0678422984. Lakini pia ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube. Pale YouTube nina channel inaitwa Joshua BM kwa jina hilo. Subscribe, comment, like na kushare au respond to you kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini pia Instagram, TikTok na Facebook unapatikana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuko mahali pale, utajifunza neno la Mungu, litakusaidia na litakuinua. Na kutabiria siku yako imefanikiwa kwa ajili yao katika jina la Yesu. Wewe ni baraka, na kwa sababu ni baraka, neema ya Bwana itakuongoza katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.